Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kufanya mambo makubwa kweli kweli, au ukiweza kushuhudia wakiweza kumaliza msimu wakiwa hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, ikiwa pia waliweza kuchukua makombe matatu: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la FA. Ukiweza kushuhudia pia mfungaji wao si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele akiweza kumaliza katika nafasi ya pili, ijapokuwa aliweza kunyimwa goli dakika la mwishoni kabisa, kitendo ambacho kingemfanya angeweza kuwa top scorer wa msimu huo uliopita, lakini alikuwa ni top scorer wa na timu yake klabu ya Young African kwa kuweza kumaliza akiwa na magoli 19. Sasa unafahamu kwamba Yanga pia wanashiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba kwa siku ya jana ndio aliweza kutupa karata yao kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya msimu ule kuweza kupoteza raundi ya kwanza. Msimu huu wameanza vyema kwelikweli, ukiweza kushuhudia wakicheza na klabu kutoka Sudan. Hapa nazungumzia Zalan FC. Unafahamu kwamba Zalan michezo yao yote inapigwa hapa hapa Tanzania kwa Mkapa kutokana na matatizo ya kule kwao Sudan, kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo Zalan wakaweza kuomba kwamba michezo yao yote iweze kupigwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa Zalan unafahamu kwamba walicheza kwa siku ya jana mchezo dakika 90 ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kuondoka na magoli takriban magoli 4, huku Zalan wakiwa hawajapata bao hata moja, huku Fiston Kalala Mayele akienda kambani mara tatu na kuweza kupiga hat-trick na kuondoka na mpira wake. Unafahamu kwamba aliweza kufanikiwa kufanya hivyo, huku Feitoto akija kupiga na yeye bao lake moja. Sasa katika zile unaambiwa mshambuliaji hatari wa Yanga Fiston Kalala Mayele mpaka sasa ndio mchezaji aliyefunga mabao matatu kwenye michezo yote ya michuano ya CAF iliyopigwa kwa siku ya jana. Mayele ameendelea kuonyesha yeye ni mshambuliaji hatari zaidi ndani ya nchi ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutokana na umakini alionao katika kuhamisha mpira kambani. Zalan FC walionyesha umahiri wao wa kupaki basi, hivyo kupelekea kipindi cha kwanza kukamilisha pasipo Yanga kufunga bao. Golikipa wa Zalan aliyokuwa michomo minne mikali kutoka mshambuliaji wa Yanga. Kipindi cha pili Nabi alitambua tiba yao baada ya kuimarisha wachezaji kupiga pasi za chini na kufunga kwa mipira ya chini, kwa kuwa ile waliopiga juu yote kipa aliichukua. Fiston Mayele alihusika kwenye mabao yote manne akifunga matatu na kutoa pasi moja ya bao alilofungwa na Faisal Mtoto Feitoto. Weekend ijayo Yanga itapepeta tena, itakutana tena na Zalan katika mchezo wa marudiano utakaopigwa hapa hapa nchini. Nabi ameshagundua namna ya kucheza na wapinzani wake baada ya kuwasoma hapo jana, na kama Yanga watatumia vyema nafasi watakazozipata, wanaweza kufunga magoli mengi zaidi, huku watu wengi wakijiuliza kwamba hii stage ambayo Yanga na Simba wapo, haya magoli yanahesabika? Lakini jibu ni kwamba nyuma huko magoli haya yalikuwa yakihesabika hata kwenye hatua za awali, na ndio maana uliweza kushuhudia mfungaji wa Tanzania Mrishon Arfan Ngasa mwaka 2012 aliweza kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu magoli mengi aliyapata kupitia hatua hizi za awali. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hii stage ya hatua za awali magoli haya hayahesabiki, wanaanza kuhesabu magoli kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo Fiston Mayele anajiwekea tu rekodi kwamba aliwahi kupiga hat-trick kwenye mechi fulani, aliondoka kwenye hatua ya awali na magoli fulani, lakini kuhesabu magoli kwa namna ya kuweza kupata kiatu kile cha mfungaji bora wa Champions League, hapo nazungumzia kuanzia hatua ya makundi.